Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Yes bra, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Disemba 24 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, burudani pamoja na siasa. Na ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kubonyeza neno subscribe, tafadhali bonyeza na hiyo alama kengele. Lakini pia katika meza ya magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gazeti la Spoti Extra, lipo gazeti la Mzalendo, gazeti la Nipashe, pasipo kulisahau gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Majira, ninalo gazeti la Mwana Habari, pasipo kulisahau gazeti la Champion pamoja na gazeti hili la Jamvi la Habari. Na moja kwa moja tuanze udukuzi wa leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo, na zungumzia gazeti la Mwanaspoti na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Young Africa pamoja na Simba Sport Club pamoja na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, na habari hii inaandika tukutane mwakani, ambako ligi kuu Tanzania bara inaenda kusimama kwa muda kuweza kupisha michuano ya AFCON, lakini pia kuweza kupisha ile michuano ya Mapinduzi Cup. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Inaonyesha matokeo ya ligi kuu Tanzania bara ambako wekundu wa Msimbazi Simba walishuka dimbani wakikaribishwa na KMC katika dimba la Azam Complex na wakaweza kupigwa kutoana sare ya goli 2-2, huku Young Africa ikikaribishwa na Tabora United katika dimba la Jamhuri huko mkoani Dodoma na ikaweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Na mara baada ya hapo msimamo wa ligi ukisomeka, Azam FC bado anashikilia msimamo wa ligi akiwa amecheza michezo 13 na kuvuna alama 31. Dar es Salaam Young Africa akicheza michezo 11 akiwa na alama 30, huku Simba yakicheza michezo 10 akiwa na alama 23 na KMC michezo 14 alama 21, Singida Fountain Gate michezo 14 alama 20. Ndiyo msimamo wa ligi kuu Tanzania bara katika ile top 5 ya msimamo huo. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika Aziz Ki wa moto, Waziri JR amtibulia BENCHIKA katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mtu wa mpira historia ya mbeba Luis, Azam FC ikicheza kikubwa katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Coastal Union 4-2 fresh, huku kilichomng'oa Maxime hiki hapa ndani ya kikosi cha Kagera Sugar. Na Premier League leo Jumanne, Wolves kuweza kukipiga dhidi ya Chelsea majira saa 10 kamili za jioni. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ripoti maalum hat-trick, mambo yamebadilika katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Man U yapigwa tena, yapigwa na West Ham goli 2, lakini pia 2-0 Luton iliweza kupigwa au kukishushia kipigo kwa Newcastle goli 1-0, huku Tottenham ikipata ushindi mbele ya Everton goli 2-1 katika michuano ya huko England. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili ni gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha Yao Kouassi, mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, pamoja na mchezaji wa Tabora United, na habari hii inaandika Yanga haikamatiki, Simba Sport Club ya banwa, huku Aziz Ki afikisha mabao 10 wakati mabingwa hao watetezi wakikaribia kuweza kuwa katika ule top score ya ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hilo Habari nyingine inaandika Varane atajwa kurejea ndani ya kikosi cha Madrid, huku wekundu wa Msimbazi Simba rasmi kuanza usajili ndani ya ligi kuu Tanzania bara katika dirisha dogo la usajili. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha ambayo inamuonesha Stephane Aziz Ki pamoja na mchezaji wa kikosi cha Tabora United, na habari hii inaandika Yanga ya karibia pake, Yanga karibia pake, pake sehemu gani? Ni pale kileleni kwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambako tofauti ni wa alama moja. Azam FC michezo 13 akiwa na alama 31, huku Dar es Salaam Young Africa michezo 11 akiwa na alama 30, na wekundu wa Msimbazi Simba michezo 10 wakiwa na alama 23. Huo ndio msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Amrouche awaza makubwa AFCON 2023, huku Simba yapunguzwa kasi na KMC katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waamuzi 6 wanawake kuchezesha AFCON 2023, huku Mwana FA ahimiza filamu kuweza kutangaza utalii. Ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mzalendo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mzalendo katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha yupo Jean Otos Baleki pamoja na Saido Ntibazonkiza, wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika KMC yaitibulia Simba, yatoa sare ya goli 2-2 pale katika uwanja wa Azam FC, huku habari nyingine ikiandika Maniu ya mtaka Naish, huku Aston Villa kumchukua One na Mgunda chimba mkwara katika ligi ya wanawake. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kindani zaidi. Dr. Biteko ashiriki Rombo Marathon, Man City yaanza kubeba makombe. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Taifa Stars kukipiga kambi ya Algeria katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Mzalendo mikononi mwangu sasa naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha huyu ni Jerry Silaa, lakini pia wapo baadhi ya viongozi katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo. Na habari hii inaandika vita waziri Silaa wenye viti mitaa, vita waziri Silaa pamoja na wenye viti wa mitaa wapinga agizo lake la kuweza kutaka wenyekiti wa mtaa pamoja na vijiji kutojihusisha na uuzaji wa ardhi, wahofia kuweza kuibua kwa migogoro zaidi. Wadau na wanasheria wataka watilia shaka utekelezaji wake. Huku habari hii inaandika maoni ya baadhi ya hao wenye viti, na haya ni maoni ya Suleiman Ngowi, mwenyekiti wa mtaa wa Ipala huko Dodoma, akisema sisi tuna viwanja vya kuuza bali huwa tunasimamia kama mashahidi wakati wananchi wetu wanapofanya mauzo, kwa sababu hatuna muhuri tunaogonga kwa watendaji. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna huyu Amos Chibaro ambaye ni mwenyekiti wa mtaa wa Matindigina huko Moshi, ambaye yeye aliweza kufunguka wenye viti ni wenyeji wa maeneo na wanafahamu wamiliki wa ardhi, hivyo serikali ije na utaratibu wa kuweza kuboresha zaidi na sio kuondoa kuweza kushiriki. Lakini pia mwisho kabisa tuweze kutazama huyu waziri wa ardhi, yeye aliweza kuzungumza nini mpaka hao wenye viti wakaweza kutoa hayo maoni. Yeye anasema wananchi, epukeni kununua ardhi kwa wenye viti wa vijiji, na ikitokea unataka kununua hakikisha unaisitishwa mkutano wa kijiji na taratibu zote ziweze kufuatwa. Hilo ndilo kitu au hilo ndilo wazo ambalo liliweza kupelekea wenye viti kuweza kutoa hayo mapendekezo kuhusu kauli ya waziri wa ardhi Jerry Silaa. Katika ukurasa 23 ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi vikwazo alivyopitia hadi kuwa dereva. Huyu ni Naitwe Eichmann, mwanadada ambaye aliweza kuwa chachu, lakini pia kuwa unaweza ukasema dira katika baadhi ya wanawake wengine. Kuna baadhi ya historia ambapo anahadithia hapa. Ilikuwa ngumu kwa familia yangu, ndugu jamaa na marafiki kunielewa nilipoingia kwenye kazi ya udereva, lakini nilisimama na ndoto zangu. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kuzungumza mwenyekiti wa chama cha madereva wanawake Tanzania. Ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shilingi trilioni 5.2 zawekezwa miradi ya uchumi, lakini pia maandalizi ya siku ya sikukuu jinsi ambavyo yanaendelea, na kuna baadhi ya bidhaa ambazo zimeweza kupanda bei katika mitaa mbalimbali na mikoa mbalimbali hapa nchini. Aliyekuwa bosi Udati jela miaka 5. Habari hii inatoka katika jiji la Dar es Salaam. Aliyekuwa bosi Udati jela miaka 5, linaandika gazeti la Mwananchi. Mwananchi linaandika Zanzibar kufumua mfumo wa elimu, huku kanisa SDA wanakwaya hapashikiki kotini. Katika kurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Teknolojia usasa ilivyobadili siku za sikukuu za mwisho wa mwaka. Kurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha Jerry Silaa, na habari hii imeweza kuandika Waziri Silaa ageukia ujenzi wa vituo vya mafuta, piga stopu huduma kituo kimoja, adai walitaka kumuhonga milioni 300. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe, na habari hii inaandika waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Jerry Silaa akizungumza wakati akisikika na kuhamasisha huduma za kituo cha mafuta ya Breri Mikocheni Dar es Salaam na kupiga marufuku ujenzi holela wa vituo vya makazi kwenye makazi ya watu. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika makala maalum kikongwe amwangukia Samia madai ya serikali kuweza kumpora shamba, huku Stars kwenda mawindoni Algeria na kigogo Udat jela miaka 3 na faini ya milioni 200. Ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Stars kwenda mawindoni Algeria, huku Guardiola nimefunga ukurasa wa City 2023. Chuo chatoa tamko kuhusu dahili wanape, huku waziri akiri ajira vijana bado tatizo, na Tshisekedi aongoza matokeo ya awali huko DRC Congo. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo siku ya Jumapili. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha ambayo inamuonyesha au inaonyesha baadhi ya wanafunzi, lakini pia habari hii inaandika Slaa atoa siku 30 uhakiki wa vituo vya mafuta. Slaa atoa siku 30 katika uhakiki wa vituo vya mafuta, asimamisha matumizi kituo cha Bareri Mikocheni jiji la Dar es Salaam. Serikali yachunguza kubomolewa nyumba 30, ununuzi wa mahindi awamu 2 kuweza kuanza, wasiochukua vitambulisho vya NIDA kuvilipia. Katika ukurasa 4 ndipo ambapo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shilingi bilioni 5 zahitaji kuweza kurejesha hali ya Kilosa. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika chuo kikuu huria cha msafisha Nape na Biteko apongeza utamaduni wa kuweza kurejea nyumbani pale ambapo mwisho wa mwaka unaweza kufika. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Mzalendo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mzalendo katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonyesha Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika kinu cha umeme Jeni HP neema kwa wanyonge. Habari hii ipo katika ukurasa 6 wa gazeti la Mzalendo. Lakini pia habari nyingine nasema Kisena ahukumiwa miaka 5 jela, huku habari nyingine ikisema zifahamu Faida za parachichi mwilini. Dr. Mipango awapa yatima zawadi ya Krismasi. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. LATRA yaondoa wasiwasi wa Tanzania safari za mabasi usiku. SMZ kuwakwamua wajasiriamali kwa kuweza kuwajengea soko. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine naandika kinu cha umeme jini pevu, neema kwa wanyonge, wamo wenye saluni za nywele za watengenezaji wa keki, juisi pamoja na barafu. Kauli ya Rais Samia ya mshafuraha, msisitizo wa Makonda waungwa mkono. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapa sina ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma katika siku hii ya leo. Nikukumbushe unayo nafasi ya kuendelea kupata taarifa zote katika channel hii kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja uweze kupata taarifa na habari zetu kutokea hapa katika kituo hiki cha habari za michezo, siasa pamoja na uchumi. Asante na kwaheri.